Utawala mbaya wa Arkelao, huyu aliyekuwa huku Judea, alifukuzwa kazi, ndio ile nafasi yake ikachukuliwa na yule wa Galilaya ambaye aliitwa Antipas. Ndiye alichukua sehemu yote ya Galilaya na Judea. Wakamuondoa ufalme, wakamuondolea ufalme huyu Arkelao aliyekuwa mkatili. Kwa hiyo Yesu wakati wa mafundisho yake, yani alipokuwa anafundisha, tunaita ni public ministry, alikuwa anafanya wakati wa mafundisho yake miaka ile mitatu, alikuwa chini ya Herode Antipas. Kuanzia Galilaya mpaka Yudea alikuwa Herode Antipas, na huyu ndiye aliyemuua Yohane Mbatizaji, Herode Antipas. Kwa hiyo sio alikuwa mtu mwema, hapana, alikuwa mtu katili. Unasema mwana wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo alikuwa na ukatili wa baba yake, lakini sio kiasi cha kutisha kama alivyokuwa kaka yake huyo Archelaus. Kwa hiyo tuna historia hiyo fupi ya Warumi huko Galilaya, na baadaye chini ya Pilato akiwa gavana, akiwa akida wa Kirumi, wote walitawala kwa wakati mmoja. Mambo makubwa yalienda kuamuliwa na gavana Pilato, na yale mambo ya nyumbani ya ugomvi wa nyumbani nini, alikuwa ni Herode Antipas wakati huu. Na ndio maana waliomkamata Yesu kule bustanini walikuwa ni maaskari waliokuwa chini ya Herode Antipas. Na Yesu alipoamuliwa kuuawa na baraza la Kirumi linaloitwa Sanhedrin, walipoamua wakasema Yesu amekufuru na atauawa, wakamhukumu kifo. Hawakuwa na mamlaka ya kuua. Mamlaka hayo yaliondolewa na Kaisari, akakataza Wayahudi kuua mtu. Anayeweza kutoa amri ya kuua ni gavana, gavana ambaye alikuwa Pilato wakati huo. Na ndio maana wakamkamata Yesu, ile baraza la Wayahudi Sanhedrin, wakampeleka kwa Kayafa, wakamhukumu huko usiku ule, na baadaye asubuhi na mapema wakampeleka kwa Pilato. Makao makuu ya Pilato hayakuwa Yerusalemu, yalikuwa Kaisaria Maritima. Kuna mji ambao ulikuwa pia bandari uliokuwa Samaria, pande wa Mediterania, yani Kaisaria Filipo ulikuwa ni mji uliokuwa kuna kaskazini, lakini hapa unaita Kaisaria Maritima, yani Kaisaria ya bahari, iliyokuwa upande wa kaskazini kidogo, kaskazini mwa Yerusalemu, lakini baharini, ilikuwa ni bandari. Hapo ndio alikuwa makao makuu ya gavana wa Kirumi. Hakuwa naishi Yerusalemu, isipokuwa walikuwa na kasri ya gavana. Kwa ofisi kuu ya gavana ilikuwa Yerusalemu, lakini makao yake ya kudumu yalikuwa Kaisaria Maritima. Tujue hilo. Na wakati wa sikukuu kubwa kama sasa Pasaka, kama Pentekoste, sikukuu hizo, kwa kuwa Wayahudi wengi walifika Yerusalemu kusherekea, gavana yani Pilato aliamua, walikuwa wanakuja Yerusalemu kuangalia mambo ya kwa utulivu, na alikuwa na majeshi yaliyokuwa nakaa naye huko Kaisaria, anakuja nao, na wale waliokuwa wanakaa Yerusalemu wanachanganyika, wanakuwa na jeshi kubwa la Kirumi ili kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama, na yeyote analeta fujo walimshughulikia huko huko Yerusalemu, sio lazima kumpeleka Kaisaria.
Maritime, ambapo Paulo alishtakiwa huko pia. Sasa tujue historia ya Wayahudi ni hivyo, na historia ya Warumi. Warumi walitawala kwa muda mrefu. Kwanza hao ndio walimuua Yesu katika historia yao. Unajua ndio waliwekwa maaskari wa Kirumi wakamuua Yesu, na pia walichukua kaburi lake. Na hii historia ya maaskari wale ni maaskari wa Kirumi. Na pia hawa ndio, yani Warumi wenyewe ndio waliobomoa hekalu mwaka wa 70. Mwaka wa 70 baada ya Kristo. Walikuwa na vita dhidi ya Wayahudi, na vita hiyo ilianzia huko Galilaya. Wana Galilaya walikuwa ni wana mapinduzi, na kwa hiyo walichukia sana kutawaliwa na wapagani hawa Warumi, na kwa hiyo walianza aina fulani ya vita ya msituni, vita ya jangwani, pigana. Wakavizia kikosi cha Warumi huko Galilaya wakawaua, na hiyo ikasababisha hasira kubwa sana, kwa sababu majeshi ya Kirumi yaliyokuwa Palestina wakati huo yalikuwa sio yenye nguvu sana. Na kwa hiyo Gavana Pilato aliomba msaada wa jeshi kubwa la Kirumi litoke Alexandria kule Misri. Jeshi kuu la Wayahudi la Warumi likatoka Alexandria huko Misri. Unajua miji mikubwa ya mji mkubwa uliokuwa hali ya juu ni Alexandria. Wakatoka kule Misri, majeshi yale makubwa yakaja Uyahudi kuzima mapinduzi haya na fujo hizi. Ndio kipindi hicho ambapo waliua Wayahudi wengi sana, na hawakuwa na huruma, kwa sababu walikuja jeshi ambalo ni lile likatili kabisa lenye uwezo mkubwa, hata sielewi ni kama kwenda kupigana na mtoto mdogo. Warumi walikuwa ni jeshi la kutisha wakati huo. Kwa hiyo walikuja wakavamia Galilaya, wakaenda Galilaya kule wakafagia kila kitu, na labda ni wachache sana waliweza kupona. Wakawafuata saa Yerusalemu ambapo ni makao makuu ya Wayahudi, wakaamua kufagia barabara, na viongozi wote waliokuwa wanapatikana waliuawa bila huruma. Viongozi waliobaki katika baraza la Wayahudi, baadhi yao walikuwa ni hawa Mafarisayo, Masadukayo, Maherode, makuhani. Waliuawa wengi, na wengi wakakimbilia sehemu inaitwa Masada. Masada ni sehemu ya kusini mwa Yerusalemu, kama kilomita 20 huko. Wakaenda kukaa huko jangwani, na huko ndio waliweka kambi. Baadhi ya waandishi, Mafarisayo, Masadukayo wakafia kule mlimani, kwa sababu Wayahudi waliziba ile njia na ile eneo wakalisizi na kutokuruhusu chochote kuingia. Sasa wao waliishi, ukienda Masada ni kama mlima hapa, hatuwezi kuwa na mfano huu, lakini mlima ambapo ni sio rahisi sana kupanda, ulikuwa mgumu kuingia, lakini walikimbilia huko Wayahudi wakifikiri kwamba hapo patakuwa safe. Wakakaa kule mlimani kwenye uwanda wa juu wa mlima, wakakaa huko. Kwa hiyo unaangalia tambarare ya jangwa chini, wakakaa kule kwa miaka kadhaa.
Wayahudi, Warumi kwa kuwa walikuwa na mfumo mkali sana wa vita, wakasema hawa wamekimbilia huko mlimani, hatuwafuati huko, tutawazibia supply zote, aina yote ya mahitaji. Kwa hiyo hakuna chakula kuingia huko, hakuna maji, hakuna chochote cha tiba, na wakaziba njia zote. Wayahudi waliokimbilia huko ambao ni wengi ni viongozi, walifia kule. Ukienda pale utakuta kuna makaburi yao, utakuta jinsi walivyokuwa naishi, wakajaribu kuchimba mashimo kule kupata maji na mabaki baki ya chakula walichokuwa wanaweza kuinfiltrate kuingiza. Lakini vilipokwisha wote wakafa kwa njaa na kiu, wakafia kule mlimani. Kwa kweli hiyo ni historia ngumu sana kwa Waisraeli, na wameweka kama kumbukumbu kubwa ya wote. Na toka hapo hakuna tena utasikia tena vile vikundi vya kidini vilivyokuwepo. Kuanzia mwaka 70 hekalu lilipobomolewa, manake walihakikisha wameflatten the temple, yani ile hekalu la Yerusalemu lilibaki baadhi ya mawe machache, ni ukuta mmoja uliopo sasa hivi, ambapo ndipo wanaposali Wayahudi, wanaita ukuta wa magharibi, Western Wall. Pale ndio utakuta wanasali, lakini the rest, sehemu nyingine yote flatten. Na Yesu aliwaambia hakuna jiwe litakalobaki juu ya jiwe lingine, hili hekalu nalolisifu hapa. Kama hamtanisikia sauti yangu na hamtanisikia mafundisho yangu, hakuna jiwe litakalobaki. Na kwa kweli imekuwa hivyo. Fika pale naona tu hekalu lile lilikuwa la maajabu makubwa alilojenga Herode kwa miaka 36, limekuwa flattened, ikabaki ukuta ule, kwa sababu ukuta zile ni zilikuwa kubwa na nzito, mawe makubwa. Limebaki pale ukuta mmoja kama mita labda 20 ndio uliobaki pale, na ndio pale wanaenda wanasali wakiomba Mungu awakumbuke ili awatumie Masia. Bado wanaomba Masia aje, kwa kuwa hawakumwamini Yesu. Kwa hiyo bado wanasali pale kwa bidii. Ukienda pale ndio sehemu ya hekalu. Lakini baada ya hapo viongozi wote walifagiliwa na Warumi. Kwa hiyo hawakuweko tena kuhani mkuu, hakuna kitu namna hiyo, hakuna Mafarisayo, hakuna Masadukayo, hakuna waandishi, hakuna Waherode. Wote viongozi waliokuwa wanatawala wakati wa Yesu walifagiliwa, na ndio mwisho wa hivi vikundi, havipo kuanzia mwaka ule wa 70. Kwa hiyo ni historia ya Wayahudi imebadilika kuanzia ule mwaka wa 70. Wao unajua hawawezi kutolea sadaka kama hakuna ile altare, na altare haiwezi kujengwa nje ya hekalu. Sasa hekalu lilipobomolewa, hakuna tena makuhani, hakuna ukuhani, hakuna sadaka, hakuna sherehe zile zinazofanyikia hekaluni. Walifanyia nyumbani, Pasaka ya nyumbani, hakuna mahali pa kufanyia sherehe. Kila kitu kilikuwa kimewekwa concentrated, tunaita ni kama kuweka kila kitu katika kikapu kimoja. Sherehe zote za Kiyahudi zilikuwa kwenye hekalu. Sasa hekalu lilipobomolewa, altari lilipobomolewa, kila kitu, structure zote, yani mifumo yote ya imani, mifumo yote ya dini, mifumo yote ya ibada iliisha mwaka 70. Kwa hiyo ni tukio ambalo they will never forget. Wakienda pale ni kulia tu. Kama watu ambao wameishi pale, utaona jinsi wanavyopiga vichwa vyao kwenye kuta huo. Lakini vita kuu ya Wayahudi iliyokuja ikaja baadaye ikaharibu kila kitu, na hata mabaki yaliyobaki, watu waliobaki, mfano vijijini, waliokuwa wanakaa vijijini walifagiliwa na kukimbia. Ni mwaka wa 137, 34, 35 baada ya Kristo. Mwaka 134, 35, 36 baada ya Kristo. Vita hiyo Ni pia ni aina ya Wayahudi waliamka tena, waliobakibaki huko waliamka tena wakijaribu kuwafukuza Warumi. Sasa Warumi wakaja na jeshi lile kubwa, wakafagia kila kitu na kilichobaki. Wayahudi wakaona kusurvive ili waishi ni kukimbia. Kwa hiyo kuanzia mwaka, na hii vita inaitwa Bar Kokhba, nimewaambia hapo mara kadhaa, inaitwa vita ya Bar, maana mwana wa Kokhba. Kokhba. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa sana ambayo Wayahudi walisambaratika na kuisha kiliki. Hakuweko tena nchi ya Kiyahudi. Hakuna nation, yani taifa la Kiyahudi liliisha mwaka 135 AD, yani baada ya Kristo. That's the end of Israel as a nation, as a people. Wakasambaa sasa, wengi wameenda upande wa Armenia, manake upande wa Uturuki, wakaendelea mpaka Russia, wakasambaa Ulaya, wakasambaa kaskazini mwa Afrika, Misri, Morocco, Tunisia. Wayahudi walikimbilia huko, wakakimbilia East Africa, wakakimbilia India, wakakimbia kila mahali wameenda. Kwa hiyo hata hapa kwetu walikuweko Wayahudi, walikuwa East Africa, walikuwepo Wayahudi. Wengine walikimbilia wakaenda sehemu za India, walikuweko Indian Jews, Northern African Jews, walikuwa Russian Jews, Egyptian Jews, Italian Jews, walienda mpaka Uingereza. Wengi wao waliishia Ujerumani kwa sababu ya uchumi ulikuwa mzuri, wakakaa Ujerumani, wakakaa Poland, wakakaa Austria, wakakaa Czechoslovakia wakati ule, wakakaa Russia. Kwa hiyo walisambaa ulimwengu mzima, na wengi wengi pengine walienda Afrika Kusini. The Jews were in South Africa, na waliunganika na wale maboa waliokimbia kutoka Uholanzi, wakaunda ile utawala wa kibaguzi uliokuwa unaendesha huko Afrika Kusini. Karibu robo ya wale waliokuwa wanatawala kwa ubaguzi wa rangi walikuwa ni Wayahudi pia. Tujue hilo. Baada ya vita, dini Wayahudi hawakujulikana wako wapi tena, walisambaa ulimwengu mzima. Wapalestina wakainuka, likatengenezwa taifa la Wapalestina. Kwa hiyo Wapalestina tangu karne ya pili, ni zamani sana, walikuwa hawajui kuna watu wanaitwa Waisraeli. Kwisha, waliona ni historia zamani. Na kwa hiyo walijitawala mpaka vita kuu ya pili mwaka 48, 1948, juzi juzi tu, tunaita juzi juzi kwa wale wazee, lakini kwa vijana wanaona mbali sana. Mwaka 1948 ndipo tena taifa la Waisraeli limefikiriwa baada ya kuuawa kwa wingi sana huko Ujerumani chini ya Hitler. Vita kuu ya pili iliwafagia Wayahudi zaidi ya milioni 8 waliokuwa naishi Austria, walikuwa naishi Ujerumani kwenyewe, walikuwa naishi Poland ambayo ilikuwa inaitwa Prussia, walikuwa naishi Urusi. Walikamatwa wakawekwa kwenye mitambo na kuwekwa kwenye vinu vya kusaga mbolea. Kila siku walisafirishwa watu milioni 8 kwa wakati ule ni wengi sana. Ulimwengu ulikuwa na watu wachache sana. Hapa kwetu tunajua tulipopata uhuru walikuwa watu milioni 7 tu. Sasa ni kama kufagia taifa lote la East Africa, fagia yote. Kwa hiyo walipelekwa kwenye vinu vya kuchakata mbolea huko Poland na huko Ujerumani na Austria. Wakawa wanachukua watu waliweka kwenye makambi, wanakusanya watu, wanawapakia kwenye reli, treni, peleka kwenye vyombo, mashine za kusaga mbolea. Wanawapa sumu, wanasaga kwa moto, wanachoma kwenye tanuru za moto. Na sasa hivi ukienda sehemu hizo utakuta tanuru hata hasa Auschwitz huko Poland wameweka kumbukumbu ya kutisha kidogo. Ukienda pale hauwezi tena kupata raha kwa urahisi, kwa sababu utaona ukatili wa mwanadamu anayechukua mwenzake kama mnyama, hata afadhali wanyama. Kwa hiyo Wayahudi walipata matatizo ya kuona Mungu ni nani tena. Ilikuwa crisis, yani ni changamoto kwao. Hivi Mungu yupo? Ndio maana niseme wazi, wengi wa Wayahudi hawamwamini Mungu. Ukienda Israeli, ukikaa pale kwa muda wa kutosha, ukaenda vijijini kwenye kibusi huko, ukaongea na wenyeji, wanakushangaa, unaamini hii mambo myth, this story about a God, which God? Where was he? Alikuwa wapi wakati tunauawa kama unaua sisimizi? Mungu gani? And yet you call that Mungu ni Mungu Baba. What kind of a father will be able to tolerate his children to be killed like that? Kwa hiyo wao hawakubali tena, wengi kweli, wengi. Very, very sad. Mamilioni ya Wayahudi hawamwamini Mungu kwa sababu ya hayo yaliyotokea, kwa ukatili uliofanyika. Na ndio maana hata ukisema mimi ni Mkristo, wanakuangalia, wangependa kukusaga kama walivyosagwa wao. Kristo gani? Because chimbuko, actually, chimbuko la hayo yote. Ndio maana hata Pio wa 12 walipotangaza kwamba ni mwenye heri na baadaye kumtangaza mtakatifu, kama ni kuwatemea mate usoni, kwa sababu wanaamini kwamba ni Wakristo ambao ndio walichochea vifo vya Wayahudi namna hiyo. Ni Wakristo ndio waliofanyia hayo wakati wa vita kuu ya pili. Na huwezi kujitetea, ingawa Wakristo sio wao waliamua, kwa sababu Wayahudi wengi baadaye waligawanyika. Wayahudi wengi waliokolewa na kutunzwa na kufichwa na Wakristo. Makonventi mengi, hata kwetu sisi tulikuwa na makonventi mengi yamejaa Wayahudi, kuwaficha kwa sababu waliwindwa kama unavyowinda panya na majeshi ya Hitler. Hitler alitaka kuwafagia. Sababu gani Hitler aliwataka kuwafagia? Ni wazi. Kwanza ndio maana imekuja kuleta matatizo. Kwanza kuna sababu mbili kuu. Ya kwanza, wao walikuwa Wakristo hasa, unajua Hitler alikuwa Mlutheri as usual do you expect, lakini pia kwa kuwa alikuwa amezaliwa huko Austria na Waaustria wengi ni Wakatoliki, lakini hapo sijacheki vizuri kama alikuwa Mkatoliki au alikuwa Mlutheri, lakini alikuwa Mkristo, eh? Basi Mkatoliki kwa sababu alitoka amezaliwa kule Austria, ni Mkatoliki. Yeye aliamini kwamba Wayahudi ndio, hiyo ni sababu ya kwanza ya kuwamaliza, kwamba Wayahudi ndio walimuua Yesu, kwa hiyo hawastahili kuishi, ni maadui wa Mungu. Ni kadri alivyoelewa na teolojia na pengine namna waliofundishwa huko wakati nyakati hizo, walifundishwa Wayahudi ndio walimtesa Yesu, ndio walimuua Yesu, kwa hiyo ni maadui wa Yesu, na maadui wa Yesu ni maadui wetu. Walikuwa na ile spirit ya vita ya msalaba kama hiyo, the Crusades, kama kitu kama hicho. Mtu ambaye anapinga dini walimuua hata kwa kumchoma akiwa amebanikwa kwenye mti, wanamuua, wanachoma moto. Kwa hiyo hata wachawi walichomwa moto. Ndio vita ya Crusade hiyo. Na wakati wa Inquisition wale wanaojua historia hii. Sasa kwa hiyo kitu chochote ambacho kinapinga imani, chochote ambacho kilikuwa ni dhidi ya imani, waliona ni adui, ni shetani. Kwa hiyo Wayahudi, sababu ya kwanza ya Hitler kuangamiza Wayahudi ni kwamba ni maadui wa Wakristo, maadui wa Kristo mwenyewe. Ndio hawa wanapaswa kuangamiza, ndio walimuua Yesu. Hadi teolojia hiyo imefutwa, sio wao.
Sio wao. Yesu hakufa kwa sababu ni Wayahudi walimuua. Ni system nzima ilimuua. Yaani mfumo mzima, Warumi na hata wapagani, hata wote ambao wanamkana Mungu ndio walimuua Yesu. Kwa hiyo kuwanyoshea kidole kwamba ni Wayahudi ndio wanahusika na kifo cha Yesu ilikuwa ni teolojia ya wakati huo, na ndio maana Wayahudi waliuawa. Hiyo ni sababu ya kwanza kubwa. Ya sababu ya pili ambayo ilileta maangamizi kwa Wayahudi ni wivu. Wivu wa kiuchumi. Wayahudi na hata leo wana uwezo mkubwa wa kimaendeleo. Walitawala benki zote, vyuo vikuu vyote, sayansi yote, biashara zote walishika Wayahudi huko Ujerumani, Austria, wapi, na kweli walishika. Na kwa hiyo ukienda duka lolote utakuta ni kama kuna makabila fulani yanachukiwa hapa Tanzania, wanasema ni wezi. Wezi wapi? Walimwibia nani?
Wewe taja.
Hata nyinyi mnajifahamu. Mimi unaushangaa tu, mimi mbona sijaiba hata kitu cha mtu? Mbona hata sijasikia? Ukienda magerezani utafikiri ni wao tu. Mbona wengi walioko magerezani sio watu hao? Wengi ndio utakuta sio wengi, lakini unashangaa mtu kuona tu anasema hawa ni wezi. Wezi wapi? Ni wivu tu wa maendeleo yao. Ni ukweli huo mbele ya Mungu, ni ukweli huo. Mimi nimefikiri sana, naona hii hatred inatoka wapi, na story nyingi sana, lakini ni hivyo hivyo Wayahudi walipoteswa kwa sababu ya fitna pamoja na wivu. Wajerumani walichukia kuona benki zote zinatawaliwa na watu hao, vyuo vikuu, maprofesa wote, wanasayansi wote, wale walio prominent, waliojulikana ni Wayahudi. Wakiangalia wanaomiliki maduka, businesses, na wao bahati mbaya sana hawakuweza kushirikiana sana na watu wasio Wayahudi. Wayahudi walikuwa na tabia ya kujiundia klabu zao. Hata leo wako namna hiyo, wana tabia za kujiundia, tunaita cliché, ni aina fulani ya kujiprotect. Mmoja akianguka kwenye biashara, wale wanaunganika mara moja, wanamkopesha, wanamuinua tena, biashara zao hazifi. Sasa hivi dhahabu yote, almasi yote inafanyiwa soko lao kuu ni Tel Aviv mpaka leo. Wewe usitazalishe almasi hapo, utauza wapi? Utauza Tel Aviv, inaenda Tel Aviv. Wewe ulizeni, dhahabu yote inapelekwa Uholanzi, Tel Aviv. Kwa imetoka kwa nini? Ni ile namna wale organization. Huwezi kuwa rais wa Marekani kama wewe sio huna urafiki na Wayahudi, haiwezekani. They will lobby and drop, watakushinda tu. Kwa hiyo lazima uwe very close to them. You will see that they will all, utakuta kwamba kila wakati wanatetea Israeli. Simply because huwezi kuwa rais Marekani pale bila kuwa na muungano na lobby za bila kuwa na lobby za Kiyahudi. Yes, you can't. Na ndio maana utaona Trump anatetea, ingawa wamevunja uhusiano, wamegombana juzi. Trump ni kichaa mmoja.
Hata Uingereza sasa
Mimi sielewi kama ni sababu hiyo, lakini ni sababu hiyo. I don't know.
yake ni hiyo hiyo.
Ndio nasema hapa ulimwenguni, hata hivyo unaweza kufurukuta hapa, unaona ni chawa tu anasumbua sumbua. Lakini wale wenye enzi kuu na nguvu lazima utakuwa na uhusiano wa Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu wale wameshika hatamu, hata nuclear power yoyote, masayansi ya nuclear yote yanaongozwa na Wayahudi. Niseme wazi, iwe Russia iwe wapi, you will have contact with those people.
Ukiwa una mambo ya banking system yote, ukiwa na tuseme si madini haya tunapiga piga, tumegundua madini, ndio mafuta, labda sasa hivi hawana tena uwezo huo kwa sababu wenyewe hawana mafuta, lakini wangekuwa na mafuta wangekuwa wameshachukua tena biashara hiyo. Sasa kwa hiyo ni watu waliokuwa na uwezo wako, waliotengeneza nuclear ni hao hao, wanatengeneza kompyuta hizi, everything, hivi vifoni vyetu si tunavyotumia kwa mawasiliano ni wao wameshika. Hakuna yani ile blueprint ya kompyuta, blueprint ya simu, blueprint ya vitu, ndege hizi ni wao. Wakina Bill Gates ni Wayahudi, vile Myahudi. Huyu ambaye anasema Musk anaitwa nani huyu? Yule Myahudi. Watu wanasahau Myahudi aliishi Afrika Kusini, kama ni wasema walikuwa wanatawala pale chini ya ubaguzi wa rangi. Alipoona ubaguzi wa rangi umepata matatizo, akaenda Marekani. Sasa hivi ni tajiri mkubwa kuliko wote duniani, ana zaidi ya trilioni 1 dola. Ndio huyu Elon Musk. Kwa hiyo Wayahudi wana tabia hiyo. Yes, ndugu, ulikuwa na swali?
Nashukuru kwa ile historia uliyoeleza kuhusu Wayahudi, hasa walivyogusia, walivyosambaa hata Afrika. Sasa nilikuwa napenda kuomba kama unaweza kutusaidia kufuatilia kuhusu hichi kitu kinaitwa Hamitic myth. Hamitic myth. Kuna wakati tunasoma falsafa mwaka kwanza hapo tulikuwa tunasoma na historia, watu wa history baedi. Kwa hiyo tulifundishwa kitu kinaitwa Hamitic myth kwamba ni historia ya watu ambao ni kama wazungu walikuja Afrika wakaishi ukanda huu wa Afrika Mashariki mpaka maeneo alikuwa anajaribu hiyo Hamitic myth inajaribu kueleza historia pia ya genocide ya Rwanda. Anaonesha kwamba hao watu sijui walikuwa wanafanania kama wazungu. Kwa hiyo kwa sababu ni myth kama myth tunayofahamu kuhusu myth. Kwa hiyo inawezekana kuna ukweli fulani ambao umepoteza data facts. Kwa hiyo kama unaweza kusaidia, je, hao wazungu wanaweza kuwa na uhusiano na hao Wayahudi? Ndio.
Unajua, asante kwa swali hilo. Kwa kweli hata ukisoma kwenye internet na kwenye ma YouTube huko wanaonyesha sasa hivi wanaita ni African Renaissance, manake kuamka tena kwa Uafrika, na umekuwa promoted sana na wajamaa kutoka Marekani wa Black Americans pamoja na watu wa Nigeria, Ghana, kwa kweli ndio wanaokuza sana, na even some few Kenyans there ambao wana aina fulani ya klabu ya watu ambao wanataka kutetea Uafrika na to reposition Africa in human history, kwamba Africans were not people without philosophy or they are empty, Africa was empty, that kind of thing. Wanakataa kusema kwamba Waafrika hawakuwa na nafasi katika historia ya dunia hii. Kwa hiyo wamekuza sana hiyo theories mbalimbali, na ndio maana utakuta wanakweza hasa, wanasema mfano, wanasema civilization, ustaarabu wa Misri, mafarao hawakuwa watu wa Arabu. Ni kweli sio Waarabu, walikuwa ni watu weusi kutoka Nubi, na hao ni Hamitiki. The Hamitic and Nilo-Hamitic, sio Bantu. The Nubis are Hamitic people. They lived, and Nilo-Hamitic ni wale walioishi karibu na Nile.
Na wakaja mpaka Wamasai, these are Hamitic. Na wale wengine wakasambaa wakaenda sehemu za Rwanda, Burundi huko. Those are tall people, slender, and they have facial portraits. Kuna wana face yao tofauti na Wabantu ambao ni vifupi fupi digidigi. Wabantu kama sisi huku ni tofauti, features zao ni tofauti. Ukiona huwezi kuona mfano, nitoe mfano tu. Huwezi kuona Masai mwenye kitambi. Nani? Ukipata mmoja nitafurahi sana. Hao ni wameshaharibika. Hao unakwenda kuwalisha ugali na nini? Tena unajua mtu mrefu akiwa na kitambi apendezi, hata sijui itakaa wapi, kifuani au ni chini wapi, sijui. Lakini kwa kawaida the Nilo-Hamitic people, they are the tallest people in the world. Ndio watu warefu kuliko wote duniani. Wako Sudani na kweli ni warefu, moja na 2.5 mita. Ni warefu sana. Nina historia yao huko kwenye kompyuta zangu huko na material mbalimbali. Sasa mimi ningesema hao wanaosema Nilo-Hamitic ni historia kwamba na sio wazungu, they are not wazungu. Hii ni another upuuzi mtupu. Sio wazungu, ni Waafrika, the Africans, not Europeans. Tena ni kuweka tena kile kitu tena European. European toka wapi Afrika? There's no such a thing. Hakuna hii philosophy gani hii? Ni ile ile ambayo ni exaggerated kind of apology, ni apologia ambayo imetengenezwa na watu ambao philosophy, empty philosophy. You cannot justify that archaeologically, ethnologically, hamna kitu nayo. Africans by nature, they are connected with the Semitic people. This, sasa nianze. Waafrika kiasili sisi ni karibu na watu wanaitwa Wasemiti, yaani Wayahudi na watu ambao na Waarabu. Tuko mama yetu ni mmoja, na kwa hiyo ni rahisi sana kuconnect. Ndio maana Wakikuyu wanajiita ni Wayahudi. Nyinyi mlisikia hiyo, sio? Wakikuyu kuna mtu ameandika vitabu kadhaa na I have read them. Wanajiita sisi wao ni Wayahudi kiasili, sijui wameona wapi. Wa Igbo wale wa Nigeria, hata ukimuita rafiki yangu hapa Andrew atakwambia tuna damu ya Kiyahudi. Umetoka wapi Yahudi huo? Is a kind of conjectural concepts ambazo hata they are not philosophy at all. An empty philosophy which has no evidence, no background, hamna. Ni theories zimetungwa. Kwa hiyo hiyo unayosema hiyo kwangu ni theories. They by nature, by our background, by ancient, our DNA ni moja pamoja na Wasemiti. Na ndio maana ulimi wetu sisi kujifunza Kiswahili ni nature kwetu, ipo tumezali. Ulimi wetu ni ule ule wa Arabu na Wayahudi na wale walioishi Mesopotamia, ni mama mmoja. Kwa hiyo ni rahisi sana kwangu kujifunza Kiyahudi, kujifunza Kiaramayo kuliko Mhindi. Indo Europeans, these are different people. Wahindi na wazungu ni kabila moja, mama mmoja. They are known as Indo-European. Sisi tunaita Semite Africans. Hawa ni mama mmoja tena. Na ninavyozungumzia Africa, we should not generalize like that. Ni hatari sana. Tume reduce Africa to a small village or something. Africa is so huge. Jamani, hata ramani wanatudanganya. Ukifanya comparison, United States, China, India, Europe, Latin America, zote zinaingia Afrika. Lakini ramani nadanganya. Hapo natembea na ndege, nimetoka na ndege Addis Ababa hapo.
Mpaka unafika Senegal ni masaa 8 kuliko ninapotoka hapa kwenda Italia. Longer than kucross tu hivi. Na kutoka kule kaskazini Cairo na huko Thebes kwenda mpaka Cape Town ni masaa sijui mangapi. Ni continent hilo tu, lakini wamelitengeneza kana kwamba ni kanchi. Hata ukijama ukitaka kuweka Tanzania utaiweka wapi tena? Mbona wamekinarrow down? Sio, it's not just. Sio, ndio maana wa ulimwengu umereduce Africa to nothing, na wakakuza China kwa kubwa, Amerika kwa kubwa, Amerika Kusini kwa kubwa. And then where will you put the mother continent? Hili ambalo ni la pili kutokana na Asia unaunganisha na Russia, ile ni continent la kwanza kwa ukubwa, lakini la pili ni Afrika. Lakini ukiangalia utafikiri sisi tunakaribiana na Latin America, which is not true. It is wrong. Ndio hayo hayo tunaingiza tena wazungu kwenye philosophy kwamba ndio walikuja Afrika. Wapi tena? What happened? And what about DNA? Scientifically it doesn't work. Hamna kitu, hamna. Kwa hiyo hizi philosophy ambazo tunaita myth or whatever you call, I would not support at all. Hakuna chochote, hakuna chochote hicho. Ningesema hawa waliokuja wakina Falashas. Falashas ni Wayahudi walioishi Ethiopia, na hata tuliishi naye mmoja hapa alikuwa kutoka Ethiopia, mwanafunzi hapa, lakini Myahudi, na alijua yeye Myahudi, lakini hakusema, na tulisali naye hapa ni Myahudi kiasili. Hawa ni kati ya wale waliokimbia kule Palestina wakati ule wa vita vya Bar Kokhba, sawa? Wakaja wakaishi Ethiopia, na walikuwa ni maelfu, na walikuwa wengi wao actually ni Walawi, kabila la Lawi wengi. Na sasa hivi walianza kuwabeba. Nikiwa Roma mimi pale, nikiwa huko kwao pale Yerusalemu, walianza kubeba mandege ya Israeli yaliingia Ethiopia, wanajaa wanapeleka, jaa wanapeleka. Okay, walipeleka zaidi ya milioni ngapi sijui, labda 5 6, hawa mafalasha, kwa sababu ni Wayahudi kabisa, na hata walikuwa na ndonya hapa, ishara ile. Na hata waliokuwa hapa, mwanafunzi wangu hapa alikuwa na ile ndonya hapa, nilimtambua tu, but I did not want to kuleta ukabila na taifa, matazo hayo lazima uwe sensitive. Kwa hiyo wapo Wayahudi ambao waliishi hapa East Africa. Once, wengi wao ni hawa naita wafalasha, falashas, ambao walianza kusafirishwa mwaka 92, 92, 93, walibeba wengi tu. Na ukienda Palestina au Israeli utawakuta ndio wengi wao ni maaskari kule. Hawa wanaopambana na Hizbullah huko na nini, you find them Hagolani kule milimani kule utawakuta, na ndio nilikuta Watanzania kule wanaolinda amani katika milima ya Golani. Na hao baadaye nifikiri ni Watanzania wale wale. Baada ya kusalimiana na Mtanzania mmoja nilimkuta kule milimani, tukasalimiana, akamuuliza unatoka wapi? Ah, mimi natoka Ifakara bwana. Aise, kumbe. Tukaongea pale Kiswahili na wengine baadhi walikuwa Watanzania, mmoja alikuwa msichana fulani askari, Salimiana pale na nikasema mimi ni mwanafunzi niko huko. Ah, sema sasa ni safi sana aise, ndio huko hii baridi na kwa baridi basa. Lakini baadaye nikatoka huko, nilikuwa mlimani kule, tukashuka ile site ya nuclear, iko site ya nuclear pale, ili kujilinda na Syria na Uturuki na nchi, wameweka site ya nuclear pale. Nikakuta watu weusi vile vile, nilifikiri ni Waswahili wale wale. Habari bwana, kaniangalia hivi, who are these people? They seem hawaelewi Kiswahili. Nikamuuliza, nikaongea Kiingereza, haelewi Kiingereza.
Nikaongea Kifaransa, hakuna. Nikasema sasa kumbe hapa nimekamatwa. Lakini wakati huo nimesikia wanawahamisha kutoka Ethiopia. Nikauliza, you are Falashas from Ethiopia? Akasema, yeah. Nikasema hapa basi basi. Kwa hiyo nikajua kumbe kile kikosi kile karibu robo yao ni weusi. Nilifikiri ni kutoka huku, kumbe ni Wayahudi piwa. Sasa pengine ni hizi theory hizi wanachanganya na hawa Falashas na kutoka asili hawa hawakuwa wa Afrika, what we call Africans per se, ingawa wana ngozi nyeusi. Unajua Yesu hakuwa na ngozi hii, what that kind of skin was not, that is not a portrait of Jesus. Yesu mara nyingine, I have some pictures in my computer ambao je, nani kompyuta imetengeneza Yesu alikuwa possibly alikuwa hivi na sio hii European image na pua refu na nini features za manywele yanayoshuka mpaka kwenye migongo. No, no. Jesus was half African. Ukienda Waarabu wanaishi Saudi Arabia, si mnaona mipira wanacheza football, wale wanaoangalia ala World Cup sasa hivi walau kidogo, wale wanaangalia World Cup utashangaa. Mimi nilikuwa Saudi Arabia kule nishangaa, mbona hawa sio Waarabu? Kumbe Waarabu wale wenye pua ndefu hawa wanatoka huku Iraq na sehemu za nchi inapigana sasa hivi unaona Iran. Those are northern Arabs. Hao ndio wana hii features za kuwe manywele na vitu gani. Lakini the real Arabs hapa Saudi Arabia, Yemen, Oman, hapa unaenda kaskazini mpaka unafika mipaka ya kusini mwa Syria, utafikiri ni Waafrika ambao kidogo tuna Waafrika ambao nao wana nywele zao kama nywele kama za hawa warafiki zangu wa Iraq wa kwetu, sio kutoka Iraq, wa Iraq wa Mbulu, wana nywele hizi, si mnazivua mwafahamu au hamjawaona? Hata wanafunzi wangu hapo nywele zao sio hizi za kwangu za msokoto mpaka unapiga chana mpaka zinawaka moto. Siona? Ndio, ni ukweli. Nywele zangu aina nyingine kabisa, lakini nazipenda kuliko zile za kuwa unafika kwenye sinki unafika pona unakuta kama farasi amenyonyolewa. Wana nywele mabaya sana kwa kweli, lakini ndio hivyo tofauti. Yesu alikuwa na ficha kama zetu, kama Wamisri. Wamisri halisi in the South Egypt, kusini, Belsimba huku chini, sio hii wa Kiarabu. Lugha yao sio Kisemiti. Wa Misri asili lugha yao si Kiarabu. Usifikiri kwamba wote wanazungumza lugha yao ni Kiafrika kama wanaongea. Mimi nimesema hapa mara kadhaa, kama wanavyoongea Wamasai. These are Hamitic, Nilo-Hamitic. Kwa hiyo that kind of philosophy of thinking may be influenced by ethnic similarities ambazo zipo kwa ancient Egyptians were Africans and now they have made it Arabic. Na ndio nimesema ukiangalia sanamu nyingi hata kwenye mnaangalia nini, mnasoma nini, lakini kwenye internet ukiangalia the ancient Egyptians utakuta ni wana nywele za inaitwaje, pilipili, eh? Nywele za pilipili na hata features zake. That is the image of Jesus. Ningependa nilete hapa siku moja kwenye kompyuta, utaangalia utasema, he, mbona ni kama wakina Ngowi huku. That is a scandal. Na hivi karibuni huko image, ngoja nisije nikasema that is not European actually. Hii ni kidogo alitaka kuwa karibu na watu Hizo nywele ndio kidogo tofauti, lakini ni zile zile na ni tofauti na picha ya naangalia wanachora na hizo picha naziona kwenye mitandao moja, wanapeleka clips, wanaonyesha Yesu ana flow, ana nywele zina aina ya Waitalia Italia, wa aina wa Anglo-Saxons. Jesus was never an Anglo-Saxon. Kwa hiyo mimi nashangaa kwamba hiyo hii sasa huyu amechora mjamaa wa huyu ameexaggerate tena, lakini huyu kama Mwafrika wa toka shambani mle, lakini it's not bad, lakini kidogo imeenda tena extreme nyingine, ni katikati. Na hiyo ndio picha ya kweli. Sasa hizo picha hizo zina maelekeo ya kutupeleka upande wa wazungu. Tusilete wazungu Afrika huko, hakuna nothing like that. I will not accept that kind of myth if it is a myth at all. Ni conjectural myth ambayo kwa kweli haina scientific evidence. Hamna. That's sorry for that. Na nafikiri niseme tu mambo kadhaa yaliyobaki baki. Mwaka 80 baada ya Yesu walijenga Koloseum. Mimi najua ile Koloseum, wewe mama umetembea huko. Koloseum ni jengo la pekee pale Roma ambalo kwa kweli ni sanaa, ni kati ya zile wanahitaji the wonders of the world, nini? Maajabu ya dunia, sio? Kwa ni jengo kubwa na lilikuwa wanafanyia huko michezo ya Kirumi. Ni kama kujenga uwanja wa taifa. Ni jengo hilo ni jengo ambalo ni la mviringo mduara na limepanda kama ghorofa 4 hivi, 4 au 5. Jengo kubwa kweli. Na walijenga wakati huo, watu wanashangaa walijengaje sayansi hii bila kutumia simenti au nondo, ni ujenzi tu. Wako kupangia yale mawe pamoja na matofali ya kuchoma. Umejenga liko pale na hakuna kitu kitakaloligusa, halitaanguka. Ingawa limebomolewa na moto umegonga wakati walipokuja Visigoths wakaharibu haribu huko, lakini jengo lilipo mpaka leo. Na wakati wa njia msalaba tunaenda kufanyia njia msalaba kule. Kwa hiyo it's a structure. Ni mwaka wa 80 AD ndio lilifunguliwa rasmi na Wakristo wengi waliuawa pale. Wakati huo Herod nani ameshakufa, Nero ambaye alikuwa mkatili kiasi hicho, lakini aliyekuja kuna Hadrianus na wengine walio wakatili kuliko hata Nero, walioua Wakristo wengi waliuawa kwenye hilo jengo hilo, ambapo walikuwa na chambers. Ukienda kule chini kuna chambers nyingi, kuzunguka kuna chambers nyingi. Waliweka chambers za simba, wanyama wakali, wafungwa waliwekwa kule chini. Na kwa hiyo Wakristo walipelekwa kwenye ile amphitheater, watu wamekaa kama wanaangalia mpira. Unafunguliwa simba, wanafurahi kuona jinsi unavyoraruliwa. Mimi sielewi mambo haya. Na kuna gladiators wale wanaopigana na mapanga, wanaona jinsi mwenzako anakukata shingo. Kama nyinyi wafungwa wamekamatwa kwenye vita na gombanishwa nyinyi wawili, kama lazima mpigane tu. Mambo haya ndio haya yalifanyika zamani zile. Kwa hiyo Koloseum, mkisikia Koloseum, lili jengo hilo la zamani mwaka 80 AD. Na alafu Warumi tuseme walitawala wakaendelea mpaka miaka, na walikuwa wamepinga Ukristo. Wakristo walipingwa na kuuawa, mashahidi wengi, hasa walikataa kuabudu sanamu za Kaisari. Walikataa ile imani kwamba Kaisari ni Mungu, walikataa na kufukizia ubani na nini, na hicho kiwaletea vifo wengi walisema Kaisari ni mtu tu, sio? Na kweli ndio vile. Baki utawala wa Kirumi uliendelea Mpaka na kupinga imani yetu mpaka wakati wa utawala wa Kaisari Konstantino. Najua Konstantino alikuwa Konstantino mkuu. Huyu ndio Kaisari aliyeleta mwisho wa ugomvi wa imani. Alikubali kuwa Mkristo huyu Kaisari mwaka 312, na akaweka tunaita tangazo maalum, edict. Kaweka hati maalum ya tangazo ambalo waliliandikia huko Milano mwaka 313, wanaita Milan Edict. Na hapo wakatangaza rasmi kwamba dini ya himaya ya Kirumi ni Ukristo. That was the end of, kwa kweli, persecution, yani madhulumu ya Kikristo yaliisha na tangazo la Milano mwaka 313 AD, na ikapunguza sasa kuuawa kwa Kristo. Wakristo hawakuuawa tena, na kwamba hata mfalme mwenyewe amekuwa Mkristo. Na tunajua mama yake huyu Konstantino aliitwa nani? Helena. Na Helena wakati akiwa anaishi akapata nafasi ya kwenda kuchambua zaidi na kuchimba pale Yerusalemu kutafuta msalaba wa Yesu. Na ndio tunaambiwa katika simulizi kwamba aliupata, kwa kuwa alipopata ile masalia haya ya mabaki ya msalaba wa Yesu ulileta miujiza mingi, na kutokana hiyo ile msalaba ukapelekwa Roma, na huko Roma wameutunza kipande kikubwa, lakini kipande kingine tunaambiwa, ingawa mimi sijathibitisha, kwamba sehemu ya masalia ule msalaba wamesaga kwa kweli, you cannot, vumbi ya msalaba kipande unajua ukisaga kipande cha futi 2 unaweza kupata majivu kama mita, kama walau kiasi kikubwa, sio? Alafu unachukua tone unaweka kwenye misalaba ya maaskofu. That's what we are told. Wengine wanaamini kwenye misalaba ile ya maaskofu, ingawa wengine wanavaa ya chuma na nini, lakini hajua anaweka wapi msiu. Lakini ni hasimulizi hizo. Na nyingine walikuwa wanaweka kwenye altare. Hii altare ile rasmi hizi hapa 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 kuna kiboksi chini ambacho wanaweka masalia. Mara nyingine wanasema kwenye makathedro pamoja na bazilika, yani makanisa makuu. Hapa sisi Tanzania hatuna bazilika. Wana small basilica iko Nairobi. Small basilica nani kanisa la papa, la kipapa. Ndio maana kusikia kanisa linaloitwa bazilika ni kanisa la papa, liko chini ya papa. Sasa hapa bazilika lilopo lipo Nairobi ndogo, na kuna bazilika halisi liko kule Ivory Coast, ya Yamoussoukro. Yamoussoukro kuna bazilika kubwa kweli, linashindana na Vatican. Nafikiri kwa upande fulani kubwa kuliko Vatican, kuliko St. Peters. Na pale kwenye altare ile kuu ya hiyo bazilika kwa kweli huwa wanawekaga, wanasema ile majivu, dust ya msalaba wa Kristo. Kwa hiyo msalaba huo ulipatikana na Mtakatifu Helena, mama wa Konstantino. Na yeye Konstantino akahamia kuna Konstantinopoli huko Uturuki. Na pale Uturuki ukienda utakuta ile kanisa kuu la Uturuki la Konstantinopoli, Uturuki. Na bahati mbaya ile bazilika lile lilikuwa kubwa kweli. Sasa hivi mwaka mitatu au minne iliyopita, huyu mfalme, sio mfalme, rais wa Uturuki ameligeuza kuwa msikiti.
Huyu Erdogan huyu amedeclare kwamba ile bazilika la kipapa la Uturuki Constantinople ni msikiti wa Waislamu. Na tuelewe sasa hapo, imeniumiza sana. Hata nilipokuwa pale, nilikaa pale kwa wiki nzima, tulikuwa na hoteli pale, kaa tunafanya arkeolojia biblika pale. Kanisa lile limekuwa vandalized. Wakati ule ilikuwa kanisa, sasa ni msikiti. Mambo mengi yametokea ulimwengu huu. Basi ni historia fupi. Na kwa hiyo baadaye utawala, tuseme utawala wa Kirumi mwisho wake ni mwaka 476 AD, mwaka 476. Kwa hiyo unaweza kuona karibu miaka 1000 utawala wa Kirumi ulikuwepo karibu, na ulianguka utawala wa Kirumi kutokana na makabila ya kaskazini yalivamia, wanaitwa Visigoths, ama makabila ya Kijerumani na watu wa kaskazini kule, Germanic and kutoka nchi za Nordic kule walikuja wakavamia Roma, Italia mwaka 400, kuanzia mwaka 410 vita ilianza hapo mpaka mwaka 476 Roma ikaanguka. Kwa hiyo utawala wa Kirumi uliisha mwaka 476. Lakini huku ni Western Urumi. Kule utawala uliendelea kule upande wa mashariki, yani Constantinople. Bado ilikuwa utawala na bado mfalme wa upande wa mashariki aliishi pale Istanbul, mji ule Constantinople siku hizi inaitwa Istanbul. Kwa hiyo usiende ukasema nataka kwenye ndege utaona Constantinople, utaona Istanbul. Kwa hiyo utapanda ndege utaenda Istanbul, Uturuki. Uturuki wa magharibi. Kwa sababu Uturuki ni nchi ambayo imegawanyika sehemu mbili. Kuna Eastern Turkey and Eastern Turkey maana Western. Western ndio wameendelea sana, utafikiri ni Ulaya tu, hakuna tofauti. Unajua Istanbul ni kubwa kuliko Roma. Ukweli ni huu, nimekaa pale. Istanbul ni mji mkubwa kweli. Si mchezo. Na nadhani una watu labda za milioni 6 au kama Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa na milioni 7. Unajua tuna jiji kubwa sana, tunajidharau tu, lakini hatuna miundombinu, hali ile ile tu. Watu wanaishi kwenye mashimo kama fuko, lazima basi, lakini kwenye sharks lakini tunaishi watu milioni 7 kukaa pale Dar es Salaam si mchezo. Kwa hiyo tuseme tu ni mji wa sita kwa ukubwa Afrika nafikiri, Dar es Salaam, kwa ajili ya population iliyopo pale. Hao Waislamu wanazaa sana, tuwe macho. Sasa fall, kuanguka kwa Constantinople, yani utawala wa Kirumi upande wa mashariki, yani huko Istanbul, ambapo ilikuwa makao ya Papa. Manake alihama, mfalme alihama, yani Kaisari alihama kutoka Roma akaenda kuishi Constantinople. Sasa hivi ilikuwa makao makubwa pale. Na kuanguka kwa Roman Empire, utawala wa Kirumi ulianguka wakati alipokuja Ottoman Uturuki, Ataturk, mwaka 1453. Mwaka 1453 AD, Ottoman Ataturk Yani Ottoman Turks wa majeshi ya Ottoman yalivamia na kuteka mji na kubadilisha kila kitu. Kuanzia wakati ule Uturuki umekuwa ni Waislamu. Basi ni historia fupi ya mmoja aliuliza hii tuendeleze hilo, ni vizuri kumalizia historia hiyo hapo. Utawala wa Kirumi mwaka 1453 ulifutika baada ya kuanguka kwa Istanbul chini ya utawala wa Waislamu wa Ottoman, na ndio wakaja mpaka huko Afrika na wapi. Ninafurahi sana kuona zile kofia za Kituruki zinaitwa tarabuli. Umeziona sio? Wewe ulivaa mzee? Unayo? Niliwahi kumnunulia mzee wangu, Mungu amre. Nilimnunulia, alikuwa na kofia mbili. Za nilisema nilinunulia huko huko Uturuki kofia mbili nikamsend. Sio alivaa mzee wangu, kichwa chake hakifai kwa kofia. Lakini nilizipenda sana zenye ushungi pamoja nyekundu normally na zimenyoka vizuri sana. Miwa. Mafupi haya yametoka kwenye vikaratasi vilivyokusanyika. Nashukuru kwa ndugu anayefanya kazi hii, wananiandikia maswali waliopata kwenye mtandao. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri jamani, hata sina maneno ya kusema. Yes, mama, unataka kuswali fulani?
Nataka niulize kwamba wale watoto wa Bethlehemu walipouawa,
Wanani?
watoto wa Bethlehemu walipouawa Yesu alipozaliwa, kipindi hicho kwamba aliambiwa tunaenda kumuona mtoto, wakaambia basi mtarudi mje mniambie na mimi nije nipeleke zawadi.
Wale wa mamajusi.
Ehe. Sasa ukiangalia ile
Hawakuuawa wale, lakini au watoto.
Watoto anasema
Aha.
yaani baada ya wale kutokurudi tena ndio Herode akaamua kuwaua wale watoto. Sasa nani? Yohana Mbatizaji alikuwa wapi? Mbona yeye hakuuawa?
Yeah.
Maana alisema ni kuanzia mwaka moja mpaka miwili. Yeye alikuwa wapi?
Hayo, asante sana swali hilo. Na kwa kweli Yohani Mbatizaji angekuwa mmojawapo, lakini Yohani Mbatizaji hakuzaliwa Bethlehem. Sasa unamweka pale. Yeye alizaliwa Ain Karim, ambapo ni kama kilomita chache kutoka Bethlehem. Ni sehemu ile ya kusini mwa Yerusalemu. Nyumbani kwa naitwa Ain Karim ni nyumbani kwa Yohani Mbatizaji. Ni sehemu hiyo ya Uyahudi, ni Myahudi pia. Kwa hiyo alizaliwa upande kidogo, upande wa western, wa magharibi mwa Bethlehem, upande mwingine. Sasa huko ndio kulikuwa nyumbani kwake, na kwa hiyo sio Bethlehem. Wale hawakuwaua watoto wote nchi nzima, sivyo? Walielekezwa Bethlehem ndiko amezaliwa, na kwa hiyo walielekeza majeshi wakaue watoto kule walio chini, walio wasiopungua miaka mitatu, kwa waliopungua miaka mitatu wauawe. Lakini Yohani Mbatizaji alizaliwa mji mwingine, au kwa mjini kijiji kingine ambapo alikuwa ndio. Lakini wengine wamesema hata walifika mpaka huko na story. Sasa hizi story hizi ndio nisitaki kueleza na kuzitilia mkazo kwamba Mama Elizabeti katika uzee wake na mzee wake Yohani nani Zakaria hawakuwa na uwezo wa kukimbia sana. Kwa hiyo walimficha pia Yohani Mbatizaji, kwa sababu pengine angekuwa ameambatanishwa na Yesu kwa kuwa ni ndugu, ni binamu yao, sio? Kwa hiyo wanasema katika simulizi kwamba katika kuhangaika kumficha umficheje mtoto, mlima ulifunguka akafungiwa ndani. Mimi nadhani wewe umetaka kusikia hiyo au hujasikia hiyo? Unajua watu wanauliza, lakini no, simulizi hizo zipo, lakini si kweli, huwezi kuthibitisha. There's no such a thing. Nimeenda pale, nimeona ni mlima ule wa upi? Kimlima kama kola hili hapa unafunguka eti unaingia ndani. But this, do you really believe in those things? I always look like unbeliever, lakini sio kwamba siamini miujiza.
Lakini why would God do that? Kwa nini asifanye hivyo kwa Yesu ambaye ndio mwenyewe, alafu mfanyie Yohani Mbatizaji? Kwa sababu hawezi kukimbilia Misri, na ili kutimiza agano, utabiri wa manabii, Yesu ilibidi aende Misri. Sawa, kama tunataka kutimiza maandiko matakatifu yalivyomtabiri kwamba mtumishi wangu atatoka Misri, yani yule the Nazarite atatoka Misri. Hiyo ni utabiri wa manabii. Lakini hiyo simulizi la kwamba mlima ulifunguka na kuwalinda, mimi sijapokea sana, na ni simulizi ambalo halina evidence, lakini hiyo simulizi lipo, na ukisikia simulizi hilo lipo toka zamani. Kama kuna mambo mengi watu wanatunga romantic stories, those are the things. Lakini kwa kweli ninavyojua, maaskari hawakwenda nyumbani kwa Yohana Mbatizaji kwa sababu alikuwa ni wa kijiji kingine. Tena ni kama mmoja amezaliwa hapa na mwingine amezaliwa Mikese. Kwani waende Mikese? Na was he so famous by then? Mtu ni mtoto tu, na hakuna simulizi lolote la kusimulate watu wafuate mtoto huyu. So it's a story which I don't buy. Ndio hiyo tu. Yes, karibu mwana.
Mimi ningependa tena utufafanulie, kuna mfalme, Kaisari na gavana.
Na
Sasa na gavana. Sasa hawa ni vyeo tofauti tofauti au wote ni watawala tu?
asante sana mwalimu. Hawa ni tofauti kabisa kwa vyeo vyao. Kaisari ni mkuu wa himaya, yani empire, yani ni utawala mkubwa. Kaisari anatawala nchi nyingi, yani utawala mkubwa ndio tunaita ni utawala wa Kirumi au himaya ya Kirumi, the empire. Himaya ya Kirumi ambayo ilitawala kuanzia Roma mpaka Uingereza mpaka Russia, Warumi, mpaka kando kando mwa India. Warumi walitawala dunia, wakaja mpaka kando kando ya Sudan huku Warumi, na pengine wanatuambia walikuja hata mpaka huku Kilwa, kwenye majengo ambayo yamekutwa baharini yanayofanana yale Warumi, na wanatuambia walikuwa wanafanya biashara wakajenga kituo chao hapo mwaka 50 BC. 50 BC ni wakati wa Kaisari Augusto na wakina Kaisari wengi hao tuseme tu wengi. Kwa hiyo hapa kuna story nyingi hapa tusijidharau sana. Sisi tulikuwa na biashara tangu zamani sana. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nasoma my friend ambaye ni kutoka kijiji changu huko, nimeona maandishi yake kwenye international news, ni mmoja wapo archaeologist mkubwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa sijui ni mkubwa kwangu, sio kama yuko wapi siku hizi. Yeye ni archaeologist na ameandika mambo mengi kweli. Nikasoma mara ya kwanza, nilikuwa natafuta kitu fulani, hasa asili ya Kiswahili nilikuwa natafuta kwa sababu kuna topic nimeandika kwenye gazeti la Kijerumani, ndio nilikuwa nafanya research hiyo. Nikakuta Faustine ameandika hii mambo mengi, kumbe ni authority katika mambo hayo. Ni mmojawapo wa viongozi wakubwa kwa research hiyo ya Roman presence in East Africa, na kituo kikuu ni hapo Kilwa baharini. Unaitwaje Kilwa? Mimi sijafika Kilwa kwa kweli.
Kila kivinje.
Kisiwani huko chini ya bahari kuna structures za majengo ya Kirumi. Zile pillars mimi nikiangalia hivi najua kwa sababu I've studied a lot. Zile pillars, zile nguzo za majengo hayo unaweza kutambua ni ya Kirumi, hii ni ya Kigiriki, hii ni ya Kiuajemi. Ziko pillars. Sasa kwa hiyo nitaka kusema tu, ukisikia Kaisari au Kaisari Au Farao. Kaisari na Farao ni title zile za wakubwa wanaotawala, waliotawala ulimwengu huu. Walikuwa na himaya. Himaya manake wanatawala vast area, area kubwa, ndio wanaitwa Kaisari au ni Caesar kwa kilugha ya Kiingereza, Caesar. Kwa hiyo huyu anaitwa Kaisari kwa Kiswahili. Halafu mfalme ni mtu mdogo sana ukilinganisha na Kaisari, au anateuliwa na Kaisari. Mimi nakufanya uwe mfalme hapa, kama alivyokuwa Herode. Na hao wana area ndogo, yani wanaotawala labda kanchi au ka eneo fulani, wanakuweka pale. Mfalme ni kama chifu. Chifu wa Waluguru anajuajaje, hana mbavu kwa chifu wa Mkwawa huko. Uchifu wa Tabora hajulikani kule kaskazini, hamna kitu wewe. Wewe ni kachifu kako kule, watu wa porini machakani, kwa utawala yao huko. Hao ni wachifu, maana nataka kusema ni watu wadogo ukilinganisha na Kaisari. Na Kaisari akikunguruma mnalala mnakufa. Akikuchukia kesho haupo. Kwa sababu Kaisari ana nguvu sana, anatawala ulimwengu. Chifu anatawala Palestina pale, tena sehemu ya Palestina tu. Kwa hiyo ndio hao machifu. Governor kwa lugha ya Kilatini aliitwa tribune. Tribune. Tribune ni mtu ambaye ameteuliwa na papa, tena papa na Kaisari atawale kwa niaba yake mahali fulani. Naona? Na mara nyingi wanakuwa ni kutoka Roma, ni Warumi wenyewe. Anachagua Mrumi ambaye wengi wao walikuwa ni ex-soldiers, majenerali. Wanakuwa na sifa za kiaskari waliotoa huduma huko Roma au kwenye missions, walitumwa kwenye vita au majenerali ambao wameshinda vita, ili kupumzika, wanaenda kumwambia we bwana, utakuwa tribune, will be the tribune of Assyria, the tribune of Saxon, the tribune of tuseme Palestine, the tribune of, wanaweza kusema nchi yoyote Iraq, wewe wanamweka kwa ana ni jicho la Kaisari pale mahali. Nowadays siku hizi tungeweza kusema ni ambassador, lakini huyu tribune, huyu aliitwa governor, alikuwa na majeshi, alikuwa na nguvu, anaamua kila kitu, sio lazima aulize huko huko. No, alikuwa ni kwa sababu walikuwa na sifa za kiaskari, walikuwa pia ni wakatili sawa sawa, na walikuwa wanafuata maagizo ya Roma. Kama kuna doubt, anatuma ujumbe Roma, anamtuma askari mmoja, chukua meli kwenda Roma, miezi miwili anarudi, analeta jibu. Kwa hiyo wao walikuwa wanatawala badala ya Kaisari. Alikuwa kuna gavana aliyekuwa anakaa Misri, aliyekuwa anakaa Palestina, aliyekuwa anakaa Syria, aliyekuwa anakaa Eastern Transjordania. Hao ni ndio wanaitwa the tribunes au the governor kwa lugha ya kiakida wa kwetu. Na hao walishirikiana na machifu, local chiefs. Machifu hawakuletwa nje, waliwekwa wale wanaangalia mtu ambaye ni wa maana na mwenye uwezo katika mahali husika, ndio wanamwambia wewe utakuwa chifu wa hapa wewe.
Sisi tulikuwa na chifu kuna
Na alafu wanaenda Idumea kule kusini, wanachukua huko mmoja wanamweka chifu wa pale. Kuna mmoja aliitwa Adeline ambaye alitawala kusini, anaenda kwa watu wa Ethiopia pale, wameshawachukua Ethiopia, wametawala. Sasa hawezi kuleta mtu atawale bila kujua mila na desturi za watu. Wanamchagua Mwethiopia mmoja pale, wanamfanya wewe ni chifu, lakini utatawala kwa jicho, hauwezi kuamua bila kuarifu Central kule kwa Kaisari. Kwa hiyo machifu walikuwa ni chini.
Ingawa walikuwa na ugomvi na gavana kwa sababu utawala wao ulikuwa karibu sawa, walikuwa na majeshi yao ya nyumbani loko. Ndio maana hata wale Sanhedrin, yani baraza la Wayahudi, lilikuwa na majeshi yao ambayo yalikuwa naangalia ustaarabu wa pale hekaluni na pia kumlinda kuhani mkuu, the palace. Lakini pia Tribune alikuwa na maaskari wa Kirumi ambao walikuwa na nguvu zaidi ya wale wa kienyeji, wale wa mfalme wa pale. Herode alikuwa na wakwake, baraza la Warumi la Wayahudi lilikuwa na maaskari wake wanaitwa maaskari wa hekaluni. Lakini Herode alikuwa na maaskari wake ambao walikuwa ni, kwa sababu yeye ni chifu, ni chifu, ni mfalme, alikuwa na maaskari wa kifalme. Lakini kulikuwa wale wa Kirumi ambao walikuwa chini ya tribune, yani governor ambaye ni Mrumi. Hao ndio walikuwa na uwezo wote, wanaingia everywhere. Hata wale ni kama FBI Uingereza huko Marekani. FBI ni Federal Police, sivyo? Wale wanaingia kila mahali, kila ni wale hawana mipaka. FBI, ukisikia FBI wale wa polisi wa kienyeji wanashika adabu. Na huko Italia vile kuna polisi na carabinieri, paramilitary hao. Hao hawana mipaka na hawako chini ya komanda yule wa loko pale. Hapana. Hata hapa kwetu ukisikia FF anaitwaje? FFU ni paramilitary wale. Hawako chini ya polisi wa hapa, exactly chini yake. Wale wakitumwa mahali kwenda kuua, ndio pengine walihusika kwenye machafuko sio, lakini
Sisi Morogoro father tulikuwa na Chifu Kunambi ndio alikuwa anatawala hapa. Morogoro hapa mjini ilikuwa anatawaliwa na Chifu Kunambi. Alikuwa anakaa Kichangani hapa.
Aha. Nani alimfahamu?
Alikuwepo na nyumba yake alikuwa anakaa pale, iko barabarani pale pale.
Sasa nyinyi mlimfahamu kwa sababu ni wa kwenu.
Chifu.
Sasa watu wa wale watu wa Mahenge kule walikuwa na chifu wao wa kienyeji tu, tena akija hajui lugha nyingine. Sasa nachekesha tu kwa sababu kwa kweli ndio tofauti, nitakwambia tofauti zake ni hizo, kwamba Kaisari alikuwa ni hata kumuona tu unatembea kwa tumbo. Alikuwa ndio walijikuza mpaka wakajiita miungu, na lazima uende unamtolekea sadaka. Kaisari alikuwa Mungu. Tena nyumba yake huwezi kwenda wewe, haiwezekani. Pale kuna palace ya iko Italia, ilikuwa ile paa lake linatembea na jua. Watu wamefika mbali, mimi sielewi. Nimeangalia inaendeshwaje? Kadiri jua linapoongezeka na linajifungua. Jua likizidi na linafunga paa lenyewe. Tunajiita sayansi, sayansi gani hapa? Hamna kitu. Wakati ule wameshafikiria kitu kinachoweza ile joto la au mwanga linaweza kufanya paa ni rotate. Miaka ya Warumi hapa nimesema ni mwaka karne ya 4 BC mpaka karne ya 10 na kitu AD wameshafika huko. Ndio maana niuliza darasani, nauliza muda umekwenda. Kuna story nyingi sana. Kwa hiyo nini tena rafiki yangu?
Sio swali, ni kwamba mashemasi wame.